Omba na watu, omba na watu, lakini nguvu inapatikana kwenye maombi yako wewe mwenyewe. Nenda mle ndani, kule ndio unaongea vitu vizito ambavyo mtu akikusikia atakuona umechanganyikiwa. Kule ndio ongea vituko vyote unavyotaka. Kuna saa utaongea habari ya gorofa, mtu anakutazama sasa, bado anaishi nyumba ya kupanga. Haleluya. Nenda mwenyewe ongea na Mungu wako. Kwa saa 9 ukijikuta kwamba unaamka mara nyingi sana, inajirudia, inajirudia, inajirudia. Ukicheki masaa ni yale yale. Usije ukachukulia ni biological clock, ni spiritual clock. Ni kwamba Mungu kuna namna anakushtua. Malaika ametuma pale, kuna baraka zako ziko mbele. Huenda kuna mitego iko mbele. Unaamshwa, amka uombe. Sasa watu wanasema, mchungaji, nikiamka ya masaa nifanye nini wakati nimeamka ya masaa? Acha kuperuzi simu. Acha kuingia kwenye magrupu. Utakutana na limeseji linakutoa mudi kabisa. Ukikuta le masaa unaamka pap, kulingana na mazingira yako. Nimesema kulingana na mazingira, sema na Mungu. Tena wakati mwingine muulize Mungu maswali. Umeniamsha saa 9, hii ni mara ya 3. Mimi ni mjinga katika haya mambo, nifundishe nifanye nini? Utasikia sauti na kusemesha, fungua Biblia. Unaweza ukashangaa unapofungua, pale unapofungua unakutana na ujumbe wako pa hapo hapo. Unaweza ukashangaa kuna kitu kinakujia kama picha kichwani, inakuja akilini taratibu.